Sasa yupo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, yeye pamoja na mambo yote haya yanayoikabili eneo zima la mkoa wa Dar es Salaam, yeye anaonyesha utaratibu wake wa kukabiliana na corona ni utaratibu wa kutafuta sifa za kisiasa. Kwa nini nasema ni sifa za kisiasa? Makonda ameendelea na tabia mbovu ambayo sio tabia ya kiuongozi. Unajua kuna hatari na watu wako wako katika eneo hatarishi, badala ya kuendelea kusisitiza kutokuwa na mikusanyiko mikubwa ya watu ili watu wako waendelee kubaki salama, Makonda ameendelea kukusanya na kutoa watu kukusanya watu kwa ajili ya kutoa matangazo mbalimbali ama hatua mbalimbali kwa mtindo ule ule wa kukusanya, kwa sababu bado anaendelea kukusanya watu katika maeneo ambayo tayari tunaambiwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake una watu ambao tayari wameshaambukizwa zaidi ya 10, lakini bado mabasi yanaingia na kutoka kwenda kwenye nchi jirani, nchi ambazo tayari zina waathirika wakubwa kweli kweli. Kenya kuna waathirika zaidi ya 80. Na sasa wamesema wamefika sijui 100 na 100 na Rwanda kuna waathirika, Uganda kuna waathirika, na haya mabasi na safari mbalimbali bado mipaka Tanzania haijafungwa. Kwa watu bado wanaendelea kuingia, lakini destination ya sehemu ya kibiashara ni mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kwetu sisi tunaamini hata kama data zilizopatikana za wagonjwa wenye magonjwa ya corona zinasema ni zaidi ya 10, tunaamini bado wapo watu ambao wanawezekana wameathirika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wao watakuwa ni keria kutoka katika maeneo haya. Na tumesema serikali bado haijafunga uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Kwa bado shughuli za movement zinaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo mkoa wa Dar es Salaam ni sehemu hatari zaidi kwa sasa, kwa sababu bado hatua stahiki hazijachukuliwa. Sasa Makonda anapokusanya watu na kutoa matangazo katika vituo vya daladala kama kituo cha daladala hichi cha simu 2000 alipofanya juzi na kituo cha daladala cha Makumbusho alipofanya juzi. Hiyo sio jambo jema. Hata kama unalo litangaza la kuchukua hatua stahiki ni jambo jema au ni jambo la kusifiwa au ni jambo la kupongeza, hauwezi ukataka kupongezwa kwa kwenda kuhatarisha maisha ya watu, hata kama jambo unalosema ni jema. Lakini Makonda ni mtu ambaye anapaswa kutafakari. Sisi tuna barua hapa ya tarehe 31 mwezi wa 3. Imekabidhiwa ofisini kwake tarehe 1 asubuhi na diwani wetu wa kata ya Ukonga Bwana Juma Mwipopo, ni diwani wa Chadema wa halmashauri ya Ilala. Tulitoa ushauri wa mambo kadhaa kwa sababu mnajua Ilala ndipo ambapo tulikuwa na meya wetu, na baadaye mambo yaliyotokea sitofahamu ya kuhakikisha kunafanyika kila aina ya mbinu ya kuzipoka halmashauri zetu ambazo tunaongoza. Kwa hiyo tukapoteza meya, tukapoteza uongozi katika halmashauri ya Ilala. Kwa hiyo madiwani wetu bado wana kiu na uchu wa kuendelea kuwahudumia Watanzania, kuwahudumia wakazi wa Dar es Salaam. Na ukizungumzia Ilala ndio unapozungumza Kariakoo, ndio unapozungumza maeneo ambayo yana mikusanyiko mikubwa. Kwa tulimwandikia barua tukamwambia pamoja na kwamba waendesha bodaboda, waendesha daladala wamejikuta wakiwa hawawezi kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam kwa zaidi ya miaka 4. Sasa ifike hatua, kwa sababu tunataka kupunguza mikusanyiko ya watu katika vituo vya daladala, tunataka kupunguza hatari ya COVID-19, basi bajaji, usafiri wa watu binafsi, bodaboda hizi sasa zitumike kwa ajili ya kusafirisha watu. Na tukaenda mbali tukamwambia zipo shule za serikali pamoja na shule binafsi zimefungwa na zina ma school bus. Zile school bus zitumike kwa ajili ya usafiri wa watu. Lakini pia tukaenda mbali tukasema mambo haya yote yakifanyika kiholela tutakosa utaratibu. Basi kuwe na bei elekezi ya kusafirisha watu kutoka maeneo mbalimbali pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam kuingia katikati mwa jiji ambapo kuna ofisi nyingi za wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam. Lakini tukamwambia yapo mabasi ya jeshi, yapo mabasi ya polisi, yapo mabasi ya magereza. Haya mabasi yamepakiwa kwenye maeneo mbalimbali, na kuna ofisi nyingi zimepunguza sasa shunting ya wafanyakazi wake kuja katikati mwa jiji la Dar es Salaam. Yeye kama kiongozi wa mkoa Identify hizo ofisi kujua ni usafiri wa mabasi mangapi yanapatikana, ili kuweza kuhakikisha tunakabiliana na kutoka na kuingia katikati mwa jiji la Dar es Salaam bila kuwa na mikusanyiko au daladala na hayo mabasi kushona zaidi ndani ya hayo mabasi ili kupunguza hatari ya watu wetu. Sasa Makonda badala ya kuona hapa kuna bodaboda na daladala, na kwa kuwa anajua ni namna gani bajaji sambamba na bodaboda wamekandamizwa kwa miaka 4 na serikali ya Chama cha Mapinduzi, yeye akaona ndiyo sehemu na hatua ya kupata sifa za kisiasa kwenda kutangaza kwamba bajaji na bodaboda ni ruksa, lakini anasahau ushauri huu bila kuutambua ushauri huu umetolewa na diwani wa Chadema kwa maelekezo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama chake huyu diwani, kwa kutaka sasa sio muda wa kufanya siasa, ni muda wa kukaa kama taifa kwa pamoja, viongozi wa vyama vyote, viongozi wa kiserikali wa kutoka kwenye kada mbalimbali, tushauriane kwa pamoja kuna namna gani tunakabiliana na janga la COVID-19. Tunaleta mzaha katika hatua hii, tutakuja kulia kama Watanzania, na Dar es Salaam tutakuja kulia zaidi. Mimi, nyinyi, pamoja na Makonda ambaye anaita watu na kuwakusanya, bado tutakuja kulia na kutokuwa na mtu wa kumlaumu wakati huo utakapokuwa umefika. Sasa tunahitaji Dar es Salaam peke yake, kama Dar es Salaam ama Wizara ya Afya ama vyombo vinavyotakiwa kuchukua hatua hizi stahiki, tupate jopo la wataalamu washauri kwa haraka Dar es Salaam hatua stahiki za kiafya ambazo zinapaswa kuchukuliwa ni zipi, ili tuweze kubaki salama. Kama tunahitaji maisha yetu na kama bado tunahitaji kuishi, tunahitaji kujua ni namna gani hatua za dharura za kiafya zinazopaswa kuchukuliwa. Jambo la pili ni hatua za dharura za kiuchumi. Kama nilivyosema, Dar es Salaam ndio inaongoza uchumi wa taifa hili, mbali na majiji mengine kama Mwanza, Arusha na maeneo menginepo. Lakini Dar es Salaam peke yake ndipo ambapo kuna kitovu cha uchumi wa taifa letu. Leo watu wake wanashindwa kwenda makazini kwa hofu kubwa ya COVID-19. Leo ndipo ambapo kuna ofisi mbalimbali, mahoteli yamefungwa. Tunajua kuna hoteli mbalimbali zimetangaza kufunga biashara zake, na tunajua kuna baadhi ya mashirika ya ndege yame shut down ruti za kuingia Dar es Salaam, na tunajua yapo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yameretrench wafanyakazi wake, na wapo vibarua waliokuwa wanafanya shughuli za kibarua za kila siku wameambiwa wabaki nyumbani, hata kama bado hatujaambiwa ni kwa ukubwa kiasi gani, lakini hatua hizo baadhi ya mataasisi zimeshaanza kuchukuliwa. Maana yake ni nini? Tunapokwenda kwenye mlipuko mkubwa zaidi, tutalazimika ku lockdown hii nchi. Itafika hatua viongozi wa taifa hili watatangaza ni marufuku kutoka ndani. Tusiwaone Wakenya wajinga, tusiwaone wa Uganda wajinga, tusiwaone mataifa mengine ni wajinga walioamua ku lockdown. Na sisi itafika hatua, kwa sababu tutakuwa tunapukutika kama kumbi kumbi, itatulazimu tu lockdown nchi yetu. Je, ikifika hatua hiyo watu watakula nini? Tunaijua stoku ya nchi ya chakula ilivyo. Je, watu hao watakuwa wana, manake tunaweza tukawa na corona, tunapambana na corona, huku kuna kundi kubwa la watu wanakufa njaa, kwa sababu wakazi wa Dar es Salaam kwa kiwango kikubwa ni watu wa shilingi ya leo asubuhi ndiyo chai yako, shilingi ya leo mchana ndiyo chakula chako, na shilingi ya usiku wa leo ndiyo chakula chako. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa usipoingia hutopata hiyo shilingi na hautokuwa na mlo wowote. Je, kama taifa, kama Dar es Salaam, kama kanda ya pwani hii ambayo inahusisha maeneo ambayo yana watu wengi, watu wake wameandaliwa vipi na viongozi tumejiandaaje kuhakikisha watu hawa kunakuwa na chakula cha kutosha? Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, haya mashirika na taasisi zilizo lockdown wanaendelea kudaiwa kodi. Kodi iko pale pale, yani kodi lazima walipe, na serikali inataka kuendelea kukusanya kodi. Je, serikali, wataalamu wa kiuchumi wameshakaa wakaishauri serikali tupate hili jopo la wataalamu wa kiuchumi waweze kuishauri serikali ni kiasi gani cha kodi kianze kupunguzwa kwenye ofisi zote zinazolipa kodi, kwa sababu hawatakuwa wanazalisha tena.
Je, wakati huo ukifika, serikali itakuwa imejiandaaje? Kwa sababu itakuwa haina inayokusanya kiasi kikubwa kinachokusanywa, kwa sababu tumeshajua bajeti yetu ni cash, ni ya kinachokusanywa ndio kinachotumika. Tumejiandaaje? Leo Makonda anatangaza haueni ya 50% ya pango la nyumba kwa wapangaji wote, na yule ambaye ni mpangaji, ni mwenye nyumba, yeye haueni yake ni nini? Kwa sababu kila ni kipato chake, lazima tumfikirie. Tumempunguzia property tax, tumempunguzia kodi ya jengo kwa kipindi hicho. Je, zile ofisi ambazo hazipokei wale wafanyakazi kuja kuzalisha, na wao tumewafikiriaje? Kwa hiyo tunaamini kunahitaji mpango mpana wa dharura wa kiuchumi wa kuiokoa Dar es Salaam. Sasa wakati tunawaza mambo haya makubwa, tunafikiri ni namna gani tutatoka katika ili limbi, katika hii shida kubwa na kiunzi kikubwa ambacho tunapaswa kukiruka kwenye COVID-19. Ni lazima pia tufikiri namna gani tuna recover taifa letu. Rais wa Ghana akiwa analihutubia taifa hivi karibuni alisema tuna uwezo mkubwa wa kurudisha uchumi wa Ghana baada ya COVID-19 kuwa tumeshakabiliana nayo, lakini hatuna uwezo wa kurecover maisha ya watu. Kwa hiyo tunahitaji sasa kama taifa kualika wataalamu. Wabunge wetu wameshauri tunahitaji mjadala wa kitaifa wa kibunge, lakini sisi kama wakazi wa Dar es Salaam, kama watu wa kanda ya Pwani, tunahitaji mpango huo wa dharura zaidi kuliko eneo lolote, kwa sababu ndio vulnerable area ya COVID-19 pale ambapo mlipuko utakapotuzidi. Lakini tunaona taarifa mbalimbali za mataifa mengine wanapotoa update mbalimbali za kiafya za COVID-19, wanatuambia ni namna gani idadi ya walioathirika waliokuwa quarantine, idadi ya waliokuwa contact within 14 days, ndani ya siku 14, watu hawa kabla ya kugundulika wameathirika, chain yao inaanzia wapi, inaishia wapi? Tunahitaji uwazi zaidi wa maambukizi ya corona hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tunao 10 walioathirika, tunahitaji kujua chain yao ni ya watu wangapi within 14 days, kila mgonjwa alipokuwa amegundulika kwamba huyu ni mwathirika, ili tujue ni kwa kiwango gani na kiasi gani tunaweza kupambana. Lakini la mwisho ni elimu sasa ya huu ugonjwa. Jana tumeona kupitia mchekeshaji wetu ambaye anaitwa Masanja Mkandamizaji, alikuwa anapita mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma, na kichekesho chake anauliza mkoa wa Dodoma unahitaji COVID-19 ngapi? Wakazi wa Dodoma wanasema wako milioni 1, wanaohojiwa wanasema wako milioni 1, wanahitaji COVID-19 zisizopungua milioni 1. Hii tafsiri yake ni nini? Watu hawana elimu ya ugonjwa huu, elimu haipo ya kutosha. Kunahitaji sasa a big public awareness, kunahitajika kuwa na mbinu za dharura za kuwaelimisha watu ili wajue ni namna gani sasa wanaweza kujikinga.